Leo tunaenda kuendelea kutengeneza balbu. Hapa hivi tayari nimekwisha kuandaa hii reference ambayo ndio tunaenda kuitumia katika kumodel hii taa. Kwa hiyo nikiwa tayari nimeshafungua Blender hapa, naenda number pad 1, yani niwe katika front view and 5 orthographic. Yani front view katika orthographic. And then ngoja niandae chochote nitakacho click utakuwa unaona hapa. So na import reference yangu kwa kuishikilia na kuidrag tu hapa na idrop hapa and then G, na jaribu kuiweka katikati kama kawaida, yani kwamba nigawe katikati afu iwe juu ya grid hapa kwenye mstari mwekundu. Kuna nisha kuulizwa swali na mtu ndani ya group hili hili kwetu kwamba what if ukiwa una model hichi kitu labda reference yako ipo chini, yani unafanya modeling kuanzia huku chini. Yeah, it's okay, lakini unajua mpangilio wako na jinsi unavyoona wewe kazi na saikolojia yako, jinsi unavyochukulia mambo ndani ya Blender, jinsi unavyoona, kwa hiyo it's okay, kwa sababu yani ni upo huru kufanya kitu chochote unapokuwa ndani ya huu ulimwengu wa Blender, mradi tu matokeo yako yawe mazuri. But for me hii grid waga na treat kama vile floor, yani kwamba ndio vitu vyote vinatakiwa vianzie hapa kwenye mstari mwekundu kwenda juu. So vikishuka chini nadra sana, ingawa sometimes ya unaweza ukakuta labda kitu kipo chini, lakini ni nadra sana. So naonaga ni heri viwe juu ya grid kwa sababu ni kama vile floor kwangu. Na labda tu kwa kuwa ni mtu wa animation, kwa hiyo ninapoanza kufanya animation kila kitu kinatakiwa kiwe on grid, especially kama unafanya kazi na team. So hivyo tu ilikuwa najibu swali la mtu, lakini kwa na share vile vile na watu wengine katika kulijibu. So yeah. So nimeweka reference yangu kwa namna ya kwamba ipo katikati, yani nimejitahidi kuweka katikati kabisa, na hapa nitaendelea kuiadjust kutokana na vile nitakavyokuwa naona. So naitupia hapo mbali G Y, naipush iwe mbali na hapa nitakapofanyia modeling ya hii taa, and then shift A naenda ku add mesh, naenda ku add circle. Okay. Circle yetu hii hapa naenda kufanya iwe na vertices, let's go with 12, hapana 16 ili iwe smooth zaidi, 16. Okay. So baada ya hapo naenda tena katika front view and then edit mode kwa kubonyeza tab and then na scale kama vile nilivyofanya kwenye battery, lakini hapa hii sasa ni bulb, na kama unavyoona kwamba huku na huku hakupo sawa ile vizuri. Kwa hiyo najaribu kupaweka sawa. Sio lazima pawe perfect, lakini ni muhimu tu pawe vizuri vizuri vizuri. So and then nainyanyua probably mpaka hapa. And then kwa kuwa nishaiweka sawa na nimependa hapo, nimeshamaliza ni namna ya kuiweka. Kitu kinachofuatia hapa ni kwamba naenda katika filter hapa and then nabonyeza hii hapa cursor kwa ajili ya kupa hii display hapa, alafu na lock ili nisi select kama nilivyofanya kwenye reference nyingine tu. Kwa hiyo yani marudio tu haya yote haya na kusumbua. So naichagua hii hapa, naenda katika edit mode and then front view, naanza ku extrude E and then Z mpaka hapa juu, nafuatisha umo taa ilipopita umo. And probably kabla sija extrude labda ningeongezea unene kidogo hapa, iwe nene nene probably hapa, E and Z mpaka hapa and then E and Z tena mpaka hapa, alafu na scale kwenda nje kufuata hilo umbo hapo, and then E tena na extrude kwenda juu mpaka hapa and then E tena mpaka hapa juu hapo, na press E and Z ili ni lock katika Z axis, so mpaka hapa and then naingizia ndani, so E and then na scale kwenda ndani ili nitengeneze kale ka at least ka bevel hapa fulani ka ukuta. So yeah, baada ya hapo naachia hapo hapo. So hili ndio itakuwa muonekano wa cover la nje. Basically huku chini tunaweza tukapafanyia kazi uamuzi wetu au tusipafanyie kazi, kwa sababu katika animation yetu hatuendi kuona huku chini. Lakini kama unataka ufanyie kazi la unaweza uka extrude and then uka press E kwenda ndani, alafu uka extrude tena katika Z kidogo, labda hivyo, and then uka scale kidogo. Unaweza ukafuatisha tu ili umbo kama lilivyo hivi, ukatengeneza kitu kama hichi kizuri tu. And then hapa kuna liumbo fulani la ajabu ajabu, na yenyewe nadhani hapo waga kuna sina bulb kabisa hapa hapa, reference yangu siioni kwa chini humu, and I don't really care kwa sababu huku siendi kukutumia, ila nakwambia tu kama wewe kama unataka ufanye modeling na huku chini, zingatia tu kwamba bulb nadhani waga ina kama vile vitako fulani hivi viwili hivi vitako.
Yeah. Okay, vya kuchukua power. So for me I don't really care. Kama wewe unataka go ahead, it's okay man, it's okay, lakini I'm not going there. Siendi huko. Tutorial hii ya Kiswahili nichanganya changanya ma English humo humo. Anyway, so shift and D ili nitengeneze copy baada ya kuchagua hii loop yote hapa. Nimetengeneza copy yake ili niweze kuanza kutengeneza hii bulb sasa. So unachofanya ni kwamba naizamisha kwa ndani kidogo kwa sababu nataka hii bulb yangu ianzie ndani, yani hii glass ya bulb ianzie ndani. And then naanza kufuatisha sasa ili umbo la nje. So E and Z na extrude and Z and then nafuatisha E and Z probably mpaka hapa, E and Z mpaka hapa. Lakini kama unavyoona mimi nafuatisha upande wa huku, lakini huku kama vile kupo off fulani hivi. Don't worry, hizi ni picha ambazo zimepigwa na kamera, kwa hiyo sometimes waga zinakuwaga dimension hazijakaa vizuri, lakini kwa kuwa pande hii ya kushoto na kulia zote zinafanana, kwa hiyo unaweza ukachagua kama unafuatisha upande huu fuatisha, na kama unafuatisha upande huu fuatisha tu, unatosha, sio lazima kote kuwe sawa sawa. So mimi nafuatisha upande huu hapa. So yeah. So E and then in extrude na scale, E Z na extrude na scale, E Z na extrude na scale, E Z na extrude and then na scale, E Z na extrude na scale kwenda ndani. Sasa E Z extrude kwenda ndani tena, E Z na extrude kwenda ndani, E Z na extrude tena kwenda ndani namna hii, E Z extrude kwenda ndani, probably hapo nimeenda sana, E Z mpaka hapa maybe, na extrude kwenda ndani, E Z tena kidogo hapo juu na extrude kwenda ndani namna hii, alafu na click F ku fill your face ya humo ndani. So yeah, tayari nakuwa na balbu yangu hapo. Niki right click and then shade smooth, tayari kidogo inakuwa imeonekana onekana, lakini ina mapembe mapembe. So niki hold control na namba mbili, sio namba pad, hizi namba za huku juu hizi, namba mbili inatokea hii inajiadi modifier subdivision surface katika level 2 katika viewport. So yeah, hapa tunachoenda kufanya ni kwamba naongezea loop cuts zile ambazo zitaenda kuwa supportive katika hizi edges zinazokuwa zina ncha kali. So hapo hivi, na upande wa huku na add, na upande wa juu pia na add moja, na hapa chini naongeza moja, na hapa juu na slide moja namna hii. So itaenda kukaa namna hiyo. So kama unavyoona tayari tumepata zinafanana fanana kidogo. Huku chini probably labda naweza nikaongezea labda hapa moja. Yeah, it's tight sana by the way. Yeah, lakini ipo kama hivyo. And then kama nilivyosema huku chini I don't really care, so nitapaacha kama palivyo hivyo hivyo. And then yeah, balbu yangu inakuwa imekamilika kabisa kwa muonekano wa nje. Yani kwa muonekano wa nje we are done. So tuelekee kwenye muonekano wa ndani sasa. So hapa katika muonekano wa ndani kwanza nita hide hii hapa hii balbu yangu hii ya kawaida hii. Nikiclick H maana nime hide haionekani. Alafu na shift A ninaenda ku add tena mesh nyingine ambayo itakuwa a cube. Hii hapa cube hii. Alafu naenda katika edit mode and then ina scale namna hii. Alafu G and Z inakuja mpaka hapa juu hapa, na scale tena mpaka vifanane fanane na ili umbo langu la hapo nje hapo. So labda naenda katika wireframe mode and then nachagua hizi vertices za huku chini na zi extrude kwenda chini kusionekane kidogo like so. Alafu probably naichagua yote hii hapa, alafu S and Y ili nitengeneze iwe flat kidogo katika Y axis kama hivyo hivi. Maybe S and Y tena kidogo, yeah, kama hivyo inatosha sana. So yeah, baada ya hapo ni kwamba nachagua hizi vertices za juu and then E, najaribu tu kuextrude kidogo kulifuata ili umbo la nje. Kumbuka hapa kuna katobo, kwa hiyo nimeweka loop hapa, yani nime extrude mpaka hapa tena nika extrude mpaka hapa juu ili ninapokuja kukatoboa kukatobo nisipate shida. So and then inakuja mpaka hapa juu, probably hizi hapa ningezi scale katika x axis. Na kama unavyoona reference yetu haipo perfect kama nilivyosema. Okay, na hadi nyingine hapa kwa control and R ili ni scale namna hii. Ili umbo kiukweli halijakaa vizuri sana kwenye reference, so It's much of using your common sense. Tumia tu akili zako mwenyewe kulitengeneza, kwa sababu who cares kuangalia ndani ya bulb kumekaaje. Kwa hiyo tengeneza kitu ambavyo ni believable tu, ambacho kinaenda kuwa mtu akikiangalia yani anaamini kwamba hii ni bulb kweli, and then you are done. So yeah, hapa hivi ninachokifanya ni kwamba na press E tena and then na scale kwenda ndani kama hivi, alafu nainua namna hii mpaka hapa, probably mpaka hapa, and then nitaiachia hapa hapa. So tuna pembe nne hapa juu hapa iliyokaa namna hiyo. Nakuja ku add loop mbili hizi hapa, control and R, and then add loop mbili kwa kuscroll. Alafu naenda kwenye ile tundu langu ile hapa, nachagua katika face selection mode, nachagua hii face ya huku pamoja, yani ya nyuma na ya mbele, hizi mbili, and then X na delete, and then nachagua hizi vertices zote za tobo hilo la kwanza na hizi vertices zote za tobo la pili, and then control and E, alafu nasema bridge edge loops. Yeah, bridge edge loops hiyo inaturuhusu kwamba to connect kati ya vertices za huku na za huku. Kwa hiyo ukizichagua just press control and E, alafu tumia hapa bridge edge loop. So yeah, tuki add subdivision surface hapa modifier hii hapa, unaona tayari tumeanza kupata umbo ambalo kama hili hapa. Nikishade smooth tuna umbo kama hili hapa. So yeah, huku juu huku kuna hivi kama vile vipipe fulani hivi viwili, kuna haka pamoja na haka hapa. So hivi ninavyoenda kuvifanya ni kwamba ninaenda ku add hapa juu hapa hivi, nachagua hapo and then shift S, nasema cursor to selected ili cursor yangu ije hapo, ili chochote ninacho add kiende hapo juu. So shift A naenda ku add circle, na hii circle hii sitaki iwe ina mbwembwe nyingi, ila nataka tu iwe na vertices nne. Ni kama vile plane, lakini inakuwa more kama vile, yeah, ni kama vile plane tu ya kawaida yani, na vertices nne, na hiyo subdivision surface itakuwa ina turn into duara. So naingiza ndani ishuke chini and then E, okay, nikiwa katika edge selection mode. Okay, hapa kuna kitu labda nikwambie tu kwamba unapokuwa katika face selection mode alafu una kitu kama hichi, ni hide vyote hivi alafu nibakize hapa hapa. Unapokuwa katika face selection mode hapa alafu una kitu kama hichi hapa hichi unataka ukichague, unaona nipo katika edit mode hapa lakini bado siwezi nikakichagua. Hii ni kwa sababu hii haina face, ina edges na vertices tu. Kwa hiyo nikirudi katika edges hapa nikichagua, unaona inachagulika sasa hivi kwa sababu ina edges, na katika vertices vile vile inachagulika. So ni kitu ambacho usipoangalia kinaweza kikakutesa, lakini ya ndio dawa yake hiyo ndogo tu. So na kiscale hichi kimviringo ambacho kinaanzia ndani humu. And probably cha kwetu tungekianzia huku chini kabisa kwa sababu kuna hizi zilizoanzia huku chini, tuziunganishe tu. So E and then Z and then nakiinua mpaka hapa juu moja kwa moja, lakini hakitakiwi kionekane kwenye hilo tundu letu hapo. So probably hapa nitakichagua chote control na ku plus ili ni glow selection and then G X na kipush pembeni kidogo. Sio dhambi, hatuifuati reference yetu. Na hili tundu labda nachagua hizi vertices zote hizi zilizozunguka za upande huu nikiwa katika edit mode, ili nichague za upande wa mbele na huku nyuma zote, pamoja na hizi huku, and then SX ili nipunguze ukubwa wa hilo tundu hilo, ili mrija wetu uwe kwa ndani. So yeah, upo hivyo na uchagua wote tena kwa L and then shift D na uweka na upande wa huku, tengeneza copy. So shift D, so somewhere here. Kwa inakuwa hivyo, alafu nachagua hizi zote hizi vertices za huku juu and then shift S, cursor to selected, and then shift A, naenda ku add hapa torus, and then naenda kupunguza hizo vertices na segments, zinaenda kuzipunguza hapa chini kabla sijafanya kitu chochote. Kwa hiyo major segments nataka ziwe, let's go with 12, alafu hizi minor ziwe 6, zitatutosha. 6, 6 si nyingi. Yeah, who cares? Let's go with 6, zinatosha. Alafu na collapse and then na scale. So kama unavyoona nikiscale hivi, tunapata kitu kama hichi. Yeah.
Probably nichague kila kitu hapo, afu na G napeleka juu kidogo, and then hapa hivi nikichagua huu mduara wangu afu nikasema Alt and S, naweza nika scale along the normals kuongeza upana wake, and then na scale zaidi something like so, alafu nikiachia hapo hapo, labda right click shade smooth, tunakuwa tuna kitu kama hicho. So yeah, inachotakiwa ni hapa sasa, antenna hii hapa iliyotokea hapa na hapa papo too smooth, labda niongezee loop nyingine hapa kupunguza huo smooth, alafu ni scale katika X S X namna hiyo. Yeah. Hakuna atakayekea sana ndani ya bulb. So nachagua hizi vertices mbili and then shift S tena hiyo kasa yangu iende hapo. Alafu shift A tena naenda ku add circle ambayo inaenda kuwa na vertices nne tu hizo hizo, kwa sababu nilikuwa nishabadilisha, so ni nne zile zile. Na scale mpaka hapa, inaanzia ndani ndani somewhere hapa, and then E probably tena, and then E mpaka hapa, E tena nafuatisha kidogo hii hapa ilivyoenda, so E tena mpaka all the way hapa hivi. Sasa hii ni kama vile ina kamzunguko fulani hivi, yani hapa nipo katika front view, nikienda katika side view hii balbu yetu hii imeenda hivi, yani imeenda hivi, ina kamzunguko ka hivi, something like this, yeah, lakini sio not this much, probably labda like this, labda hivi. Kwa tunaweza tukakafuata kaka mchoro ka. So we mwenyewe tunaweza ukawa mbunifu ukachora kwa kuhold D afu ukiclick unaweza kuchora, so ukakachora kaka kama reference yako. So na press E and then nakafuatiza, so E nakafuatiza mpaka hapa, afu na rotate kidogo ili ianze kufuata mwelekeo wa hii nani yangu. So E and then na rotate huu mduara wangu, E tena na rotate. Nikidouble R naweza nikafanya trackball rotation namna hii ili kuweka vizuri kabisa, and then E na rotate namna hiyo. Don't worry, huwaga havipo perfect sana, so na wewe sio lazima uwe perfect, itaonekana kama ni kompyuta imefanya. Unajua kompyuta ni mathematics, so huwaga tusiende perfect ile too much. No, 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 no. So don't worry. So na E then kama kawaida, so mpaka hapa, and then na click F ili kufill hiyo nani face ya mwisho, alafu na glow selection kidogo, alafu yeah, control plus tena na glow selection mpaka hapa, alafu naenda R na rotate kidogo ili ikae sawa namna hii. So R namna hii and then G naivuta mpaka hapa hivi ikae sawa. So nitaiachia hivi, which is good. Naichagua yote kwa L nikiwa katika edit mode, and then narudi katika front view and then shift D. Baada ya kushift D nataka ni pastie upande wa kushoto, yani huku. So nikisema S X negative 1 inakuwa imejiflip kama vile imejimirror, and then G X na ipush inaenda kukaa somewhere hapa. Kama unavyoona nilikwambia upande wa huku na wa huku wa hii taa katika hii picha havipo sawa. Kwa hiyo don't worry, hii ninavyoona hapa inatakiwa iwe hapa, lakini kwenye reference yangu inaniambia niendelee kuipush mpaka hapa, which will be tofauti na huku. So itaenda kukaa hapa hapa ambapo nahisi kwamba ni sahihi. So somewhere hapa sio mbaya. So yeah, baada ya hapo kuna hivi vipembe vya hapa juu. Unajua sio lazima utumie mesh kuvitengeneza hivi. Unaweza ukatumia vile vile curve. Curve na zenyewe zipo vizuri katika kutengeneza vitu kama hivi. Ukisema shift A unaweza ukaja hapa kwenye curve afu uka add curve inaitwa path. Hazipo nyingi hivi kwako, natumaini. Ngoja nikuonyeshe. Okay. Ukisema shift A afu ukaenda kwenye curve, kwako utakuta menu hii hapa, zipo chache tu. Utaenda kwenye hapa inaitwa path. Chagua hii path, itakuja ambayo tayari hii hapa hii chini haionekani tu, lakini ndio ilipo hapo. And then njoo katika front view tena and then rotate isimame, and then G imove, labda scale kwanza iwe ndogo ndogo kidogo. Scale tena ilingane na akaka utambi kanakotokea kwenye hii hapa mviringo hii, iwe kama hivyo. And then unaweza ukakaweka vizuri kama hapo. Alafu kaja huku kwenye curve menu huku kwenye properties menu ya curve, Afu ukaja punguza resolution mpaka labda 4, kwa sababu hatutaki tuwe tuna resolution kubwa sana hapo, mpaka 4. Alafu njoo chini mpaka kwenye geometry, fungua hii geometry, tengeneza kitu kinaitwa bevel hii hapa, no depth. Ipandishe depth, hold shift alafu click and then pull depth iwe kidogo, labda 0.045, maybe unaweza ukatype hata 0.045 hapo kwenye depth and then utapata kwa ukubwa kama haka, ingawa naiona ni kubwa sana lakini it's okay. Kubwa sana, maybe 0.04, ngoja nipotoe hiyo 5 au 0.03, whatever. So yeah, ukienda katika edit mode, hii curve hii ina hizi controller hizi ambazo zipo very smooth kama unavyoona hivi. So unaweza ukafanya kwamba ukaanza kuziedit zenyewe, ni kama vile vertices, unachagua mojawapo, unaanza kuishape kulingana na aka ka reference ketu kanakoenda aka. So yeah, na zenyewe vile vile unaweza ukadelete kama kawaida au ukasema e kuiextrude kama kawaida, kama tunavyofanya kwenye vertices za kawaida, ila tu hapa zinakuwa hizi ni point. Kwa na yenyewe inakuwa ina kamduara kale kale, so aka naenda kukabuni tu mimi mwenyewe kwa macho yangu namna hiyo, ila kenyewe ni kama vile kamejifunga fulani hivi. So nimekainua hivyo, afu kama vile hapa mwishoni nimekakwepesha hivi ili nikafunge namna hii. So maybe like this, kama hivi yani nimekapindisha kidogo. Yeah. Hapa ninachofanya ni kwamba najaribu kunyoosha tu ikae vizuri. So nikienda katika edit mode tayari unakuwa tuna kakitu kama haka hapo hapo. So and probably bado ni nene sana naona, maybe 0.03 iwe nyembamba, yeah, probably hii hapa inatosha. So yeah. Natakiwa ni copy iende upande wa pili huku, lakini hii kumbuka sio mesh, hii ni curve. Kwa hiyo tunaweza tukaiconvert ikaenda kwenye mesh. Ili uweze kuconvert unaweza ukaja hapa kwenye object, afu ukaja huku chini kabisa ya object kuna hii hapa menu ya convert to, ukasema mesh from curve meta surface text huko, ukachagua hii hapa hii. Ukienda katika edit mode unaona tayari imeshakuwa mesh ya kawaida yenye vertices. So kama kawaida nikiwa katika edit mode na shift D SX negative 1 SX negative 1 and then G X na ipush upande mwingine hapa. So na penyewe inaenda kukaa huku. So yeah, kama hivyo. So kitu kinachofuatia hapa na nadhani ni cha mwisho hichi, zaidi zaidi marekebisho tu kidogo hapa chini, ni kutengeneza haka kautambi haka kalikopita. Haka ni kama vile ka spring fulani hivi ambako hako ndo kanakotoaga mwanga hako. So ila tu kumbuka hii kazi tuliyofanya hapa ni kubwa sana, kwa hiyo ni vyema tukasave blend file yetu. So control S usave kule ambako unataka usave, au unaenda file and then save. So yeah, mimi nitaenda kusave somewhere alafu save. So yeah, we are safe hata ikiclash Blender hapo. So tunaenda kutengeneza haka ka spring haka kalikotoka hapa mpaka kutokea hapa mpaka hapa kamepita hivi, ambako ndo katatupa mwanga wetu hapo. So haka tunaenda kukatengeneza kwa kutumia add-on, yani hii ni kama vile plugin ambayo ipo ndani ya Blender. Ukipress F4 unaweza ukaenda hapa kwenye user preference, hapa kwenye preferences, ukiclick njoo hapa kwenye add-on, ambazo hizi zote hizi ni plugins. Kama kwenye software nyingine wanatumia jina la plugin, humu tunatumia zinaitwa add-ons. So tuna search moja add-on inaitwa extra curve. So unaweza ukaandika curve, ikaja extra curve. Yeah, hii hapa inaitwa add curve extra objects. Hii hapa ni curve extra object. Kwa hiyo hii hapo itiki hapa, weka tick hapo, ukishaweka tick, njoo kama kawaida sasa huku. Unajua mimi nilichokifanya ni kwamba nilikuwa nayo tayari. Kwa hiyo hii hapa, hii workspace hapa kuna hii hapa filter add-on ambazo hizi zote ni plugin. So nikisema nikiturn on filter manake ninachagua moja moja ambayo naweza nikawa naitumia kwa kipindi hichi. Lakini ikiwa off manake zote ambazo nimeziweka on kule kwenye user preference nitakuwa nazitumia. Ndio maana uliona kipindi nina add hii curve zilikuwa nyingi, alafu nikaja hapa nikatani add-on, hii filter add-on on, nikasema shift A zikawa zimepungua. Ni kwamba hapa kwa sababu nilikuwa kama vile sijaichagua sasa hapa So si kama nime make sense au nimejichanganya, lakini ya, ni add-on ambayo inafanya uzifilter, yani uziondoe baadhi ya add-ons ambazo huzitumii. So okay, nilichofanya ni kwamba nime shift C ili kulicenter hii kasa yangu, ili niki add curve hii tunaenda kuifanyia kazi ikae hapa katikati. So shift A na kuja ku add curve, alafu na kwenda mpaka kwenye hii hapa curve spirals, alafu nachukua hii ya kwanza hapa na click, ni kama vile circle fulani hivi, ila ni curve. Kabla sijafanya kitu chochote, nina click hii menu hii ili nipate hizi option hizi. Kuna mabadiliko natakiwa tuyafanye ili tutengeneze spring ile sasa. Kwa katika turns hapa, hizi turns hizi nazifanya ziwe 100. Probably tutaziongeza, lakini zifanye ziwe 100. Alafu steps, hizi steps tuzifanye ziwe 12, tuone. Yeah, ili zisiwe zina segments nyingi sana, 12. Alafu radius hapa chini hapa tufanye iwe na radius 0.01. Alafu imekuwa ndogo sana eh? Yeah, hii hapa chini. Sasa kwenye height hapa ambao ndio urefu tufanye iwe na urefu wa 0.02 tuone. So yeah, tunapata kitu kama hichi hapa hichi ambao ni ka spring hapa. Lakini hapa sasa ilivyokaa hivi, anyway tunaweza tukaiscale ili tupate ukubwa huu wa kutokea hapa mpaka hapa, lakini it's okay. Hii hapa na minimize, alafu na rotate R na rotate katika nyuzi 90, naweza nikatype 90. Okay, hapo hapo, and then G nakuja kukaweka hapa hivi mwanzoni hapa, tap kanaanzia hapa, alafu na scale katika x axis akachagua SX ili kupunguza SX, kasiende mbali sana, yani hivyo, ila kamekaa hivyo tayari. So baada ya kuka add namna hiyo, GY kakae katikati fulani hivi, tutakaunda tukakae vizuri. So hapa ninachoenda kukifanya ni kwamba nakuja kwenye curve properties tena huku, alafu nashuka chini mpaka kwenye bevel hapa, naongeza bevel yangu kidogo ili kukapa nyama, ili kasiwe ka 2D sana. Yeah, probably hivyo bevel ya 0.004 hii hapa inatosha. So yeah, baada ya hapo ni kwamba nikiwa katika edit mode naweza nikachagua upande mmoja, yani naweza nikachagua hizi pointi zangu kadhaa hizi kama hapa hivi, alafu nikiwa katika hii hapa inaitwa proportion editing, hii hapa niki enable hii proportion editing, alafu G naweza nikapata hiyo circle hiyo, alafu nikafanya editing proportional, ni kama hivyo. Nadhani kabla sijamaliza video hii inabidi nikurekodie video ambayo inazungumzia hii proportional editing. Hivyo kama hujaelewa jinsi ya kuitumia, hebu angalia video inayokuja baada ya hii hapa, itakuwa nazungumzia hii proportional editing. So G najaribu kuipindisha pindisha isiwe perfect. G tena na hapa kidogo ishuke chini. Yeah, probably hapo hivi. Yeah, kuna huu uchafu uchafu, lakini it's okay. Jaribu kuona tu. Kwenye resolution hapa tunaweza tukapunguza mpaka 4, zikawa 4, alafu hapa kwenye resolution hii hapa na hii hapa ya chini vile vile tukaifanya iwe maybe 0. Yeah. Yeah, hivyo. So yeah, hivyo. Huku pembeni unaweza ukachagua segment ya mwisho kabisa, yani ile kale ka vertices ka mwisho, ka vertex ka mwisho, alafu labda ukaka join na hii nani yako. Hii proportional edit unaweza uka turn off sasa. Nika join na hii curve yangu hapa hivi. Kuweka tu mbwembwe kwamba vimeunganika namna hiyo. Nika smooth. Na huku pembeni the same thing, nachagua hii ya mwisho and then E, and then E tena ili ingie ndani, yeah, probably hapo hivi. Yeah, namna hiyo. Tayari tunakuwa tuna hiyo spring yetu ya katikati na imekaa vizuri kabisa kama hivyo. Cha kumalizia ni kwamba hii hapa Tunaweza kurudi katika edit mode alafu tukaifanya sasa ikae vizuri zaidi. Huku chini tunaweza tukadelete hii face ili iwe flat namna hiyo kwamba imetokea ndani vizuri. Alafu yeah, nadhani all done. We are good to go with materials na kila kitu. So yeah, Alt H ili tu unhide bulb yetu, and then labda tu nikienda katika edit mode na hii bulb yangu, kwa kuwa katika vertices mmojawapo, and then L alafu P, naweza nika select, nika separate P and then separate. Yeah. So, hivyo yani, so nime separate hili jumba kutoka kwenye hichi cha chini hichi. So naweza nika hide hii hapa tena, alafu nikachagua hii hapa, nikaenda katika edit mode and then nikachagua hii vertices ya ndani ilikuwa inaelekea ndani ambayo ni hii hapa hii, and then naweza nikatengeneza ka face kengine, naweza nikatengeneza ka mfuniko ka hapa. So Shift D and then kutokea hapo hapo nasema E and S. Unaweza uka click E na S at the same time bila kuziachilia. So it's possible pia, yani E afu S moja kwa moja, yani E, sorry, E and S hapo hapo, so inaruhusiwa. And then ili nikazibe something like this, and then F, fill your face, and then hii hapa naizamisha kuelekea ndani like so. So yeah, Alt H, balbu yetu hii hapa. Kitu pekee tulichobakiza hapa ni haka kakitu haka, nitaka nikasahau haka kanakotokea kushoto na kulia hapo. So as you can guess kwamba nini tunaweza tukakiweka hapo, tunaweza tukatumia either plane, I mean no, not plane. Yeah, hata plane tukija ku add subdivision surface itakaa vizuri, lakini ni vizuri zaidi tukatumia kitu kinaitwa mesh cylinder. Hii hapa cylinder kama hii hapa. So ninaenda kupunguza hizi vertices, naenda kuwa 6 ziwe chache kabisa namna hiyo, and then katika edit mode na scale iwe ndogo, iwe ndogo kabisa namna hiyo, and then S tena katika Z iwe ndefu. So na rotate and then G naipandisha hapa juu, G and Z, and then na scale tena zaidi ikae ndogo namna hii, and then we are done. Labda shade smooth probably, labda na kenyewe unaweza uka add subdivision surface, lakini sio lazima sana, kaache hapo hapo kana hang peke yake, and then it's okay. So yeah, this is it. Hii ndio bulb jamani. Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi jinsi gani ya kuitengeneza, jinsi unavyoweza kuitengeneza, lakini vile vile kama kuna sehemu yoyote hujaielewa unaweza ukaniuliza, namba yangu ya simu unayo. Vile vile unaweza ukauliza kwa group au kwa kutumia forum. So huu ndio mwisho wa tutorial hii, na ninakuruhusu uangalie video inayokuja hiyo, naelezea kuhusiana na hii proportional editing pamoja jinsi gani ya kuseparate objects ikiwa zimeungana. So yeah, thank you.